Terence manze jo, Terence yani Terence
Yeah.
ni mtu aliweka career yake kando kwanza ajenge jenge watu.
Mm. Yeah.
Akiwa ndio tunaenda ndio jina ya Terence Creative.
Yeah.
Terence alikuwaga pia na hizo watu vitu mingi ulikuwa unaona pia kwa show zingine zilikuwa zinaandikwa pia na Terence.
Mm.
Mwandishi mzuri sana pia.
Oh, okay. Yeah.
Terence Butita kwa uandishi, watu ambao wamewaga najua ni wazuri.
Mm. Yeah.
Terence Butita,
Mm.
kuna comedian alikuwa anaitwa Matayo.
Mm.
Matayo ni mtu atakupigia joke poa, lakini akienda stage tena Matayo ni nini?
Tension.
Mm.
Oh. So anafaa kuwa kwa background.
Ni nini?
Najua kuna tuka hao.
Anafaa kupata ni stage alikuwa anafaa kupata sana kumbe.
Oh, okay. Yeah, kupractice.
Mm.
So time alipiga stage sana, kuna time nikampeleka nje.
Mm.
Kuna wakati Matayo alikuwa akienda stage unapata jokes zilikuwa zinakataa kwa sababu ya ku nini.
Mm. Mm. Mm.
But the more aliifanya, siku moja tukatoka nje.
Mm. Mm.
Tukaenda naye kampo fulani.
Mm.
Matayo alini surprise, ndio nikajua experience kumbe ndio mwalimu ndugu yangu.
Yeah.
Matayo alini surprise.
Mm.
Kulikuwa na nilikuwa nimebeba wasanii wengine hao wa kisasa wenye wamekuja juzi.
Yes.
Alafu nilikuwa na Matayo.
Mm.
Mwenye watu husema Matayo, Matayo ni nini?
Mm.
Yeah.
Kufika pale Matayo alipanguza ndugu yangu.
Mm.
Yeah.
Matayo alipanguza, yani mpaka ikafika point misio shule ile au mamodel wakishamaliza, Matayo akikuja tu hivi audience tu inaanza tu kucheka.
Alishine. Mm. Yeah. Ile hata kabla.
Ndio nikamwambia Matayo ni experience. As much as at some point tulikuwa tunaita dry joke Matayo, unajua ilifika hapo joke ikikataa tunasema ndugu yangu leo umematayo.
Mm. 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 Oh. Yeah, oh.
Kumbe ilikuwa ni experience.
Mm.
Matayo akagrow mpaka akapata karakta yake sasa ya gazeti.
Mm. Mm. Yeah.
Alikuja stage na gazeti anapiga show mbaya sana anafunika.
Mm.
So ni growth.
Yeah.
Siri ya hii kitu ni growth.
Yeah.
Reason Mwafrika atakaa hajafanya anything, but leo hii Mwafrika anaanza kufanya kitu napata fan base.
Mm. Mm.
Na unajua kuna watu wamekaa hii YouTube ndugu yangu saizi wanasugua karibu miaka 4.
Mm. Mm. Mm.
Na hata akiweka kitu hivi
Mm.
Mm.
ni 15 views ndugu yangu, kwa sababu hana experience.
Ni jungle. Nini online ni jungle jo.
Imagine nyinyi mjakuja na kiki.
Mm, mm, mm.
Mjakaa na kiki, mjakaa na kelele nyingi. Mmepatia watu content.
Mm, mm.
Mwisho wa siku siri ya hii kitu ni content.
Yeah.
Iko nini ilikuja tu hivyo.
Yeah.
Ikukuja na sijui utashangaa kuona
Mm.
wanawake wa fulani. Mkukuja na hiyo, mlikuleta tu wase content.
Yeah. Mm.
Na dunia tunaishi saa hizi iko na shida mob. Manze mwafu wase wako na shida, watu wanataka tu kitu itawatuliza akili.
Mm. Yeah.
Watu wanataka tu kitu itawasaulisha hizo vitu.
Yeah. Mm. Ama itaonyesha hako peke yako.
Ama itaonesha wako peke yao. So kitu mlikama up, so hiyo ndio kitu watu wanataka.
Mm, mm.
Kama kitu mlikama up na watu wakasema manze, hii ni kitu mpya, hii ni kitu ndio siri peke yake.
Mm, mm. Mm. Mm.
Na ni juu experience. Ile experience umekuwa nayo kwa game, ushajua kulearn.
Yeah. Mm, mm.
That's why as much as
Mm.
watu wametoka, as much as hype ya TV imerudi chini, kuna kitu TV iko nayo.
Yeah. Mm, mm.
Tuseme mainstream mpaka radio, kuna kitu wako nayo.
Yes. Mm.
Ethic za media na ethic za hii kazi.
Yes. Yeah.
Saizi online kila mtu ni presenter, kila mtu ni sijui nini, kwa sababu platform iko na ndio grow, ndio kukua huko.
Mm. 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 Yeah.
But again ethics zinahitajika.
Mm.
Hii kitu nikifanya itachomea mtu fulani brand. Hii kitu nikifanya, unaona kama Nairobi Gossip.
Mm, mm. Yeah.
Nairobi Gossip ni one of the biggest platforms ziko pale mtandao.
Biggest pia. Mm, mm. Mm.
Na ni kwa sababu Nairobi Gossip ukiangalia sana wanasukuma wasanii wa Kenya.
Mm, mm.
Na udaku zao si udaku itaunguzia mtu.
Mm. Yeah.
Mm.
Ndio ifike point Nairobi Gossip wa post kitu yako yenye imechoma, jua yenyewe ishachomeka kwa nje.
Mm. Mm, mm.
Sasa ndugu yangu hatuna otherwise, wacha tu tuweke.
Yeah.
Otherwise
Eh.
Eh.
ukiangalia design yao, it's only 1 year na wamegonga 1 million.
Hey, no one year.
1 year.
Damn. Kuza afu kitu moja pia ilibamba nao.
Mm.
Chikile time tulido interview Hanga, walikuwa one of the few people wale
Eh.
The first people.
walikata
Walikata na
na waka credit.
Na Ochali
waka credit.
Yeah.
sijawahi jua ni nani.
Mm.
Unakuaga nani we? Yaani ni nani Ochali?
Yeah.
Mm.
Hataki fame, anataka to the business.
Bro, Ochali tulikuwa tunaongea na kuna comedian mwingine anaitwa Tumbili. Siku hizi anafanya vitu za ride.
Yeah, Tumbili TV. Yeah.
Tumbili alikuwa ananiambia Shiti mi nashuku huu ni msee mpaka tushaikaa naye tunajuana.
Mm.
Juu bro ule chali one sijui ni chali sijui ni yani Nairobi sijui ni ya nani, but research yao wamesha learn kukua wadaku wazuri, lazima ufanye research.
Ama ni dem pia. Yeah. Yeah.
Mm.
Lazima ufanye research, lazima uingie hapa. Huyo jamaa ako kwa comment zote, yani ako kwa nini zote, hakuna kitu ajui, especially zenye zina happen hapa.
Yeah.
Mm.
Utampata paka kwa comment, anything that ina come up utampata hapo.
Yeah. Alafu pia kitu hiyo ni bamba nayo ni like promote new music. So utapata, yeah, like a new video imetokea, yuko like, "What do you think about this?"
Sana sana za Kenya.
Mm.
So sasa ana create awareness kaa sasa anajua hii kitu imetokea, wasa wanataka.
Yeah. Na ukitaka kujua sasa wanampenda, kuna traffic sana pale. Anaikaga kitu napata traffic imeenda juu. Na pia kuna blog zingine zinafanya fiti, ni tumemtaja tu kama baadhi yao.
Yeah. Kusika nini according to me wamekuwa very good for very long, lakini kuna hii majuzi sijui kama walifanya vibaya. Ulichekia Pulse Live Kenya majuzi? So majuzi wamepost juu ya nani, umse Kabi wa Jesus, alafu ika cause controversy because walipost ile design Andrew Kibe alihandle.
Yeah.
Walipost like ati Kabi wa Jesus ame confess ame sleep with more than one cousin.
Kibe. Yeah.
So waliandika hivyo.
Yeah.
Hiyo issue yangu mimi niko nayo na hao ni Kabi ali confess.
Walisema hivyo.
Na Kabi mwenyewe anasemaje?
Sa sinajua mimi after kuicheki hivyo nikaenda kwa comments. Mi kitu first mood ni nacheki comments za wase. So wase wako zi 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 umsa amesema alimolestiwa, kitu kama hiyo.
Sasa hiyo ndio shida yangu, kwa sababu there is a time unajua character ya DJ Shiti. Mimi pia nimekuwa na shida fulani nao na ni watu wangu pia kwa sababu ni wa nyumbani sina lakini DJ Shiti character yake ni ya primitive, illiterate, stupid, mtiaji, unaona?
Yeah, kwa sababu mtiaji.
Mm.
Because hiyo ndio character ya Shiti yenye nikianza show nilipewa na Abel Mutua.
Yes. Yeah.
Unaona? Hiyo ndio vile alini brand. So from there ilikuwa ni mimi niendeleshe pia na vitu zingine nyingi. So kuna time sizi yangu mdogo akanitumia caption yao fulani ati ya Pulse ati ya standard 3 drop out. Kajiuliza wa jamani, unajua sikatai kuna watu wajasoma.
Alafu after hapo Igathe bado anakuchomea.
Kuna watu wajasoma, yes, lakini haimaanishi unipaint hivyo. Ile ni character.
Yeah.
That's just a character. Unaona? Ile ilikuwa tu ni character. Hiyo ni character ya mtu illiterate. Hiyo character yangu ni ya an illiterate person.
Mm.
But jamani, tulienda darasani. Unaona? Kwa sababu kuna watoto wanasoma na tunafaa kukua kielelezo kwa watoto. Mtoto asome, ajue in order. Hata kwa mashule naenda nafanya motivation, napata watoto wanataka kuja kuwa naambia in order dunia saizi, in order ndio kuje ukue a good actor, actress, comedian, lazima ukule kitabu. Kwa sababu dunia saizi, social media imefanya dunia ni village moja.
Yeah, 'cause
Utatoka hapa ukienda nchi nyingine, utamanage aje, utaunderstand aje art ni biashara, utaunderstand aje nafaa kupiga content ya kizungu nje, utaunderstand aje nafaa kulana hata Kihindi niende nivuruge hata na Kihindi Pakistan, ndugu yangu.
So history ya nini, class 3 dropout mlimalizaje? Ulireact at least ukaambia jo, hey, buda jo, nilifika 4.
Niliacha. Niliwacha tu. Niliwacha tu kwa sababu kuna kwa na skit fulani imetrend sana pale TikTok yenye ilikuwa ni scripted pale kwa House Helps, yenye nilikuwa nasema ati, yenye nilikuwa nasema sikusoma, unaona?
Yeah.
Lakini ile ilikuwa ni script because mtu mwenye mtu illiteracy ndiyo inachangia vitu zingine kama kubehave hivyo vile character ya Shiti kwa House Helps
Mm.
Yes.
ilikuwa ina behave. Unaona? Si kitu, si character yenye unaweza taka in real life mtu a behave hivyo.
Yes.
Yote ilichangiwa na illiteracy. That's why unasikia tuna fight ujinga, illiteracy na umaskini.
Mm.
Sasa mkichukua character ya mtu alafu mumpaint hivyo inakuwa ni makosa kwa sababu anataka views wakati huyu mtu naye ana maisha yake.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona? Ile ni character tu.
Lakini.